Mimi jina langu bwana naitwa Monday Likwepa, ni rais wa shirikisho la bao Tanzania. Lakini pia nikushukuru sana Herman kwa jinsi unaofuatia mchezo wa bao. Mara nyingi sana tukiwa na watu kama nyinyi, bila shaka mchezo unaweza kusimama. Ni kweli kwa swali lako hilo, kabla sijajibu swali hilo, nieleze kwanza uhusiano wa Sheikh Abeid Amani Karume na mchezo wa bao. Kama unavyojua, waasisi wa taifa walitumia mchezo wa bao kama moja ya maeneo ya kukutana na kupanga mikakati ya kuzing'oa tawala zote dhalimu za kikoloni wa Kiingereza, lakini pia na hususani kwa upande wa Zanzibar. Kwa kuwa wakoloni kipindi kile walipiga marufuku mikusanyiko ya watu wengi zaidi ya watano, hawakuruhusu. Mchezo wa bao pekee ndio mchezo ambao haukuathirika na katazo hilo. Kwa hiyo watu waliendelea kucheza mchezo wa bao kwa sababu kwanza waliamini kwamba kwenye mchezo wa bao hakuna chochote cha maana kinachozungumzwa pale, wala wanazungumza mchezo wa bao tu, hawana mawazo mapya, hawana upinzani, hawana kitu chochote. Kumbe asili ya mchezo wa bao ni kuzungumza mambo ya nchi, mambo yao ya kijamii, wanazungumza mambo pia ya maisha ya kila siku, lakini pia wanaibua hata wahalifu, wanaibua vitu mbalimbali. Kwa hiyo baada ya katazo hilo ilibidi waasisi wote kwa Mwalimu Nyerere kupata Tanzania bara na kuna Zanzibar kule kwa Sheikh Abeid Amani na wenzake kina Thabit Kombo, ilibidi waanze kukutana kwenye mchezo wa bao ili watengeneze mikakati mzuri. Kwa hata siku ile ya mapinduzi inasemekana walianzia watokea kwenye mchezo wa bao ndio wakaenda kupambana huko na hatimaye kuweza kuung'oa utawala wa kisultani. Sasa Sheikh Abeid Amani Karume na mchezo wa bao aliendelea kuupenda, kuucheza na aliendelea kuona mshindani. Historia ambayo sio rasmi sana nimewahi kuisikia ni ya mwaka 1970. Sheikh Abeid Amani Karume alikuwa kama bingwa wa bao kule Zanzibar kama alivyokuwa Mwalimu Nyerere. Kwa alicheza mchezo fulani, ikafika mahali fulani kwamba huyu mtu hawezi tena kuibuka na mchezo akashinda. Akatoka mtu akasemaje, huu mchezo shehe, kama ungempata kijana mmoja kule bara kule anaweza akakufunga bao kama hili. Akasema huyo kijana kutoka bara mimi namtaka aje hapa, aje anifunge bao kama hili. Sasa wakaandika lile bao, ikatumwa ndege kutoka Zanzibar kuja Dar es Salaam, akatafuta jamaa mmoja kijana anaitwa Juma Ali Ngamba, maarufu sana kwa jina Njoine. Ukienda kwa mcheza bao yeyote uulize jina Njoine utaambiwa si Dar es Salaam si Zanzibar, anafahamika sana. Sasa yule bwana wakamkuta kwenye klabu ya Mikogo iliyoko pale Mtoni kwa Azizi Ali kule kwa ndani karibu na mitaa ya Kindamba. Walimkuta pale wakamshauri, akasema sawa, naweza nikaenda. Ni kweli akatoka pale akaenda Zanzibar. Kwenda pale akaangalia lile bao, akaangalia akasema mzee umefungwa. Sheikh Abeid Amani akasema mimi siwezi kufungwa bao kama hili. Na inasemekana ilikuwa mwaka 1971. Ni kweli ule mchezo baada kupangwa kama ulivyokuwa, walivyoanza kucheza, akaruhusu mtaji wake wa kwanza, mtaji wake wa pili, bao la Sheikh Abeid Amani likakatika mitaji. Sasa haya ni maneno ya lugha ya mchezo wa bao. Likakatika mitaji, yani msingi wa bao wote ukavunjika. Baada ya kuvunjika yule bwana alishinda. Alimshangaa sana. Lakini mwaka na alikuwa na kawaida, baada ya kazi zake siku ya mapumziko anakwenda pale Kisiwandui CCM. Anakutana na wazee wenzake na wacheza bao pale, anakutana nao pale, sio wazee, anakutana na wacheza bao pale, akawa anacheza bao pale, ilikuwa ni utamaduni wake. Sasa mwisho tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 1972 alikwenda eneo hilo la Kisiwandui CCM kwenda kuucheza mchezo wa bao kama kawaida yake. Baada ya kucheza mchezo wa bao, ndipo wapinga mapinduzi matukufu ya Zanzibar alipoingia ndani na kumfyatulia risasi ambazo ziliweza kumuua Sheikh Abeid Amani Karume. Sasa baada ya tukio hilo, katika kuruka vile basi zile kete zile zote na bao likamwangika huko, na zile kete mpaka leo ninavyozungumza hazijaokotwa, ziko pale. Kwa hiyo huu ndio msingi wa Sheikh Abeid Amani Karume. Sasa nini kinatokea sasa? Michezo kama hii ilistahili kuwaenzi waasisi kipindi kama hiki, kwa sababu amefia kwenye mchezo wa bao. Ilikuwa ni juu ya serikali, ilikuwa juu ya wadau mbalimbali wakiongozwa na serikali kuhakikisha kwamba wanatenga fungo mahususi la kuenzi mchezo huu uweze kuendelea kushika nafasi. Kwanza ulichangia uhuru wa kuzima tawala dhalimu za usultani kule, ulichangia kama moja ya maeneo ya kukutana na kupanga mikakati. Ulisaidia sana mchezo huu. Lakini mpaka atakufa huyu mwasisi wa taifa la Zanzibar anacheza mchezo wa bao. Sasa mchezo huu mpaka leo hii nimefanya jitihada kupiga kelele zaidi ya mara 8 ili tuandae tamasha mahususi la kumwenzi Sheikh Abeid Amani Karume. Ukiangalia mpango kazi ambao nao hapa, ilikuwa leo hii tarehe 7 mwezi wa 4 tufanye tamasha kubwa Zanzibar, lakini nimejaribu kuangalia kutafuta wafadhili kila kona bila mafanikio. Tumefanya jitihada kubwa sana kwa wafadhili, hatujafanikiwa. Lakini nadhani Pia hata maandalizi yetu yakawa yamesuasua sana kutokana labda na COVID-19. Na sasa hivi wakati wote tukipata ufadhili, tunaamini tamasha la kumwenzi Sheikh Abeid Amani Karume kwa mwaka ujao litakuwa ni kubwa na la aina yake, kwa sababu baba alisaidia sana mambo mengi pamoja na mchezo wa bao. Aliweka kielelezo cha watu wa upende, wa uheshimu na kuupenda mchezo wa bao. Na hii ilikuwa ndio itikadi ya waasisi wetu wote, kuanzia baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, waliupenda sana mchezo huu, lakini bado jitihada ya serikali haijatokeza kusimamia hili jambo. Mchezo mmoja tu wa kijadi ambao kama serikali ingeuchukua angalau mchezo, hata kama hawataki mtu, niwahi kusema kwa nyuma, kama tatizo ni mada ilikwepa, basi wawape watu waandae tamasha, tuwaenzi viongozi hawa. Huwezi kumwenzi Abeid Amani Karume, utamwenzi kwa lipi? Mwenzi kwa mchezo aliofia, amefia kwenye mchezo wa bao. Hayo nafikiri ndio ningesema kwa upande wa mchezo wa bao. Yes, ni kweli bwana kwamba tunao mkakati mkubwa, na mkakati huu ulikuwa unafanywa sana kupitia kwa balozi wetu wa mchezo wa bao. Shirikisho la mchezo wa bao tunaye balozi wetu anaitwa Prince Bagenda ambaye sasa hivi yuko Uingereza, lakini hivi karibuni karudi hapa kutokana na COVID-19. Tumekaa kuzungumza naye katika mazungumzo yetu tumekubaliana kwamba kwa kuwa sasa hivi COVID-19 inaendelea kupotea kimya kimya hivi, wataanzisha upya, kwa sababu pale Uingereza tunao uwakilishi ambao ndio walikuwa wanaliingiza Birmingham, wanaoshirikisha kufufua utamaduni mbalimbali wa Kitanzania wapo pale, ukiwemo mchezo wa bao. Lakini sasa kwa kuwa na wale wameweza kukaa sasa hivi wanasema kwamba changamoto ya COVID-19 ilikuwa imechangia sana mipango mingi kusimama. Sasa mpango tunawasikilizia, na kikubwa hasa ndani ya mwaka huu tutatangaza ni wakati gani mchezo wa bao tutaweza kwenda pale kuutambulisha, hasa hasa lengo ni kuutambulisha katika michezo ya Jumuiya ya Madola, kazi ambayo inafanywa sana na huyu na huyu na huyu balozi wetu Prince Bagenda ambaye yupo kule. Kwa yeye kadri tunavyokwenda sasa hivi, na kwa kuwa tuna imani kwamba wakati wote tunaweza tukapata angalau ufadhili kidogo, kama hakutakuwa na jambo lingine la kuingia, tunaamini kwamba kati ya mwezi wa 10 na wa 11 tunaweza kwenda kutambulisha mchezo huu kwa ajili ya michezo ya Jumuiya ya Madola inapoanza, basi waone uwezekano wa kushirikisha pia kama moja ya michezo ya Kiafrika.
Tumalizie na mwisho kabisa, kwa sasa nini ambacho kipo katika mchezo wa bao? Imekuwa kimya kidogo, nini ambacho kinaendelea?
Ya kwanza, kwa sababu kalenda yetu ukiangalia ambayo tunayo hapa ilionyesha kwamba tunaanza mwezi wa 4. Katika huu mwezi wa 4 ilikuwa tuanze tarehe 4 kwa maandalizi, tarehe 7 tungefanya tamasha, tarehe 26 tungefanya shindano la mchezo wa bao kwa ajili ya maadhimisho ya Muungano. Kama unavyojua, Muungano wa Zanzibar na Muungano wa Tanzania bara umewakutanisha kwa karibu sana mchezo wa bao. Yaani mtoto Mpemba anatoka kule Pemba akija huko haulizi, anaingia kwenye bao anawakuta watu wa bara, sio watani zake, sio jamaa zake. Akifika pale anawatania, nyinyi mafurafura hamjambo. Kwa hiyo mmewafanya mchezo huu utuweke karibu sana, umetuunganisha sana. Na kwa kuwa mchezo wa Seke ni kutoka Zanzibar na mikoa ya Pwani kama watu aina moja, kwa tulilenga tarehe 26 tufanye itakuwa ni mwisho wa finali. Lakini bado hatujaanza kwa sababu uwezeshaji bado ni mdogo. Baada ya tukio hili tunao tukio la mwezi wa 5 na wa 6. Mwezi wa 5 na wa 6, sasa hivi tunategemea tarehe 15 mwezi huu vilabu sasa vitaanza kusajili wachezaji. Watasajili wachezaji kwa maana kwamba tutaendesha shindano la mikoa. Tumetenga mikoa kama 10. Tutafanya mashindano ya mikoa 10. Mikoa hiyo mabingwa watakaopatikana watakuja kucheza mwezi wa 10 ambao kilele chake itakuwa tarehe 10 mwezi wa 10 kwa ajili ya kuweza sio kumwenzi mwalimu tu, tufanye kwamba ile siku ile itakuwa ni siku kumpata bingwa wa taifa ambao watashiriki pia pale. Sasa kwa kipindi cha sasa hivi, kwa swali lako ni kwamba tumo kwenye maandalizi hayo kwanza tarehe 15 mwezi huu, vilabu mbalimbali ambavyo vinataka kushiriki mchezo wa bao vitaanza rasmi kuchukua fomu na kusajili wachezaji wao. Tutakapoanza kutoa fomu hizi, nitataja kukaribisha tena kwamba uje katika ukumbi wa makumbusho ya taifa ambao tutafanyia sherehe kubwa pale ya kutoa fomu kwa vilabu mbalimbali ambavyo vinataka kushiriki mchezo huu, vianze kuchukua fomu na kusajili wachezaji. Na zoezi hili halitaishia hapa tu, litaenda mpaka pale Shinyanga ambapo pana umuhimu mkubwa sana pale Shinyanga. Shinyanga pana umuhimu, labda mkoa wa Shinyanga usimame na wenyewe. Ilikuwa nenda kipindi hiki niende nikutane na baadhi ya wadau, lakini kutokana na muda ulikuwa siku hizi zimebana sana, ikabidi nishindwe kwenda pale, bidi nirudi hapa.
Lakini ndio tena kwa mara ya pili nikiwa na fomu hizo kuhakikisha pale pale Shinyanga pia napo wanaendesha shindano kubwa la mchezo wa bao, tumpate bingwa. Tukapata mabingwa wa mkoa au tumeona vinginevyo, kama tunaona ligi itakuwa ni ngumu, basi tuhakikisha kwamba kila mkoa unateua timu ya bao ambao watashindana kwa pamoja, tupate bingwa mmoja wa taifa. Na mwezi wa 6 tutaendelea kama kawaida ya miaka yote kuhakikisha kwamba tunashiriki maonesho ya biashara ya kimataifa Sabasaba. Kama unavyojua mchezo pale tunapata nafasi ya kuutangaza kimataifa. Huko miaka 5 ya nyuma waliotangaza Wataliana kwa mchezo huu ulitoka China. Kile unajua sio kweli. Sasa kupitia pale wanatambua kwamba kumbe kweli mchezo huu ni wa Tanzania na wanatoka hata Tanzania na asili yake Tanzania. Baada ya hapo tutakuwa na shindano la ngazi za mikoa sasa kwa ujumla wake ambao litaanza mwezi wa 7 mpaka wa 8, na tarehe 21 mwezi wa 9 tutaanza sasa shindano la moja kwa moja la ubingwa wa taifa ambalo tutashirikisha na maadhimisho ya siku ya kifo cha baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hiyo ndio ratiba ambayo tunayo pamoja na ratiba zinginezo ambazo hizo ni kwa upande wa michezo, lakini tuna ratiba zingine za utendaji ziko pembeni pia.